Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza pilipili ya matone au mimi napenda kuita one drop au two drop chili oil. Leo nakwenda kukufundisha ledi ya ambayo inatumia ledi habanero. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama huja subscribe, subscribe leo. Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakuletea Lady Chili Oil au one drop au two drop, ni wewe namna unavyoiita. Hii ni pilipili ya mafuta, unaweza kaita one drop, two drop. Unaitwa one drop au two drop, yani yale matone mawili au matatu yanakoa. Hatua ya kwanza unakatakata pilipili zako. Mimi nimetumia red kama hizo unavyoziona hapo, mzuri sana. Baada ya hapa ninakwenda kuziweka kwenye sufuria yangu, hivyo kama unavyoona naweka kwenye sufuria. Baada ya hapa nakwenda kuweka hii hapa inaitwa vitunguu swaumu, vitunguu saumu. Wale kila mtu ataita kutokana na mkoa wake. Mimi naitwa vitunguu swaumu. Wewe uta comment hapo unahitaji mkoani kwenu. Moshi wanaita vitunguu saumu, ila yote all in all yote ni sawa. Vitunguu maji na kwenda kuweka hivyo vitunguu maji. Baada ya vitunguu maji na kwenda hapa, baada ya vitunguu maji nimeshaweka vitunguu maji vyangu nimevikata. Baada hapa nakwenda kunyunyiza chumvi. Naweka chumvi hapa vizuri kabisa, chumvi yangu. Baada ya hapa nakwenda kuweka maji. Usisahau kujiunga na darasa letu la WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali ya mapishi, utaweza kujifunza half cake, unaweza kujifunza madonut, unaweza kujifunza scones na vitu mbalimbali. Vyote hivi unaweza kujifunza kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Bila kusahau, baada ya kuweka maji na kwenda kuweka mafuta humu ili tuweze kupika hii pilipili yetu, na kwenda kuweka mafuta. Mafuta ambayo natumia kampuni ni Bopa, kama hivyo Sunflower, unaweza kutumia kampuni yoyote, ila kisha unatumia mafuta ya alizeti ambayo hayagandi. Alizeti, mafuta ya alizeti. Tufahamu alizeti wai nini? Haigandi. Usije ukatengeneza nani yako pilipili yako ikawa ina nini? Inaganda. Kwa hiyo hakikisha hayagandi. Kama hivyo unachanganya hapo, sijaweka jikoni, usiharakie hatua inayofuata. Baada hapa nakwenda kuwasha jiko langu tayari kwa kuweka jikoni. Nadhani naona hapo. Umeona? Hivyo nimeshaanza kuweka jikoni hapa. Jiko langu naona hapa kuna majiko mawili pembeni hapa nimepika ile orange, hapa pembeni nimepika ile red. Inachemka kama hivyo. Itachemka maji yote yaishie, yatoke vizuri kabisa hapa. Ikishatoka hayo maji na kwenda kufanya hatua inayofuata. Na kwenda kufunika hapo na subiria hatua inayofuata. Unaona hapa maji yote yameisha, yamebakia mafuta. Hapa naweza ukachuja, ukaipua yapoe ili uweze kuchuja. Unaona? Nachuja na chujio au wengine wanaita chungio, kila vyovyote vile wewe mwenyewe unavyoamua kuita, ila lengo wote tuweze kuelewa kitu gani cha kufanya. Tuna madarasa ya ubuyu wa Zanzibar, darasa sabuni za tiba na madarasa kadha wa kadha. Nitumie message WhatsApp, Mwalimu Salanga nahitaji kujifunza. Nitakupa mwongozo wa madarasa yanakuwaje, utaratibu uko vipi. Karibu sana. Elimu ni gharama, ila ujinga gharama zaidi. Ila kabla hujajiunga darasani, hebu changamkia hii fursa ya pilipili ya mafuta, inaweza ikakutoa sana na ukaenda mbele zaidi. Wasiliana nami, wapi zinapatikana vifungashio, Tandamti na Sikukuu pale Kariakoo. Utapata vitu hivyo wanauza ya hivi vifungashio na vitu vingine vyote. Ukihitaji lebo, wasiliana nami, nitakupa mtu wa lebo ambaye anakuchongeshea lebo kwa kutengenezea lebo kwa bei rahisi sana. Kwa Dar es Salaam anaweza akakuprintia na kukuletea popote pale ulipo. Kitu kikubwa, be positive. Bas, utajifunza kwetu vitu vingi sana. Channel hii inafundisha vitu vingi sana. Usisahau kuangalia kwenye description, kuna link za kukupeleka kwenye masomo mengine. Kama umeiona hii, basi jua kuna video zingine zinafika au video zingine zipo tayari. Share kwa marafiki unao waweze kujifunza. Kwa hiyo hapa, baada ya hapa na kwenda kuendelea kuchuja kama hivyo unavyoona. Nachuja safi kabisa. Umeona? Hiyo sio mafuta hayo. Hiyo pilipili inawasha balaa tupu. Ni mzuri sana sana sana. Kwa mlaji wa pilipili, hii pilipili ni tone moja au mawili. Baada hapa naipaki kwenye vifungashio vyangu kama hivyo unavyoona hapa, imetoka vizuri kabisa. Napaki kwenye vifungashio kisha nakwenda kufunga. Tap. Unaona? Nafunga hapo juu kuna vile vya kwanza cha kutoa matone kile cha kwanza kabisa, kifuniko cha kwanza, afu naweka kile kifuniko kikubwa. Umeona? Kama hivyo nachukua tena kikubwa kile cha mwisho nafunga. Ukishafunga hivyo umeshaweka sealed hapo, uruhusi tena kuweka kitu kingine. Kwa hiyo ukishafunga hivyo tayari umeshaweka sealed. Kwa hiyo jitahidi kufunga hapo, naenda hivyo kufunga, unafunga hivyo. Mimi nitumia gharama ndogo tu, ila mafuta tu nitumia ile lita 1, ila kwa pilipili za aina mbili. Ila nilipata vyupa vingi vingi sana. Hata nikiamua kuuza bukujelo au bukubuku, ila mara nyingi ni bukujelo. Mwingine anauza hadi buku mbili.
Yaani mtu akinunua hii moja lazima baada ya ikiisha anakuambia niletee nyingine. Ni mzuri sana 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 sana. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo wewe unatakiwa kuvifanya, kuchangamkia fursa. Usiogope kufanya fursa yoyote, usiogope watu kukusema. Binadamu wameumbwa kusema. Saranga, ulikuwa kwenye sabuni saizi hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Mimi kazi yangu kukusogezea fursa, fursa yoyote uifanye. Jiunge darasa letu, tutajifunza maandazi, vitu vingi sana tunafundisha kwenye madarasa yetu ya mapishi, pia na madarasa ya sabuni na madarasa mengi sana. Sunrise iko pana, ina vitu vingi sana na imani hata wewe pia utaenjoy. Kwa hiyo hapa unafunga. Baada ya hapa nimeshafunga hapa, nikishamaliza hapa nililetewa lebo kutoka kwa Luya Creation. Hawa ni wanao design lebo, ndio ambao ni design hizi lebo. Hata ukihitaji lebo nitakuunganisha na hawa watu pia watakudesignia lebo. Lebo nitachana hapo hiyo nani yangu ya nyuma hapo kwenye hiyo lebo, naanza kubandika kama hivyo. Naendelea kubandika, safi kabisa, fantastic, zinatokea vizuri. Nadhani hapo unaona ukishaweka lebo hata kupendeza huwa pia zinapendeza vizuri sana kama hivyo unavyoona hapo. Zinatoka vizuri sana, zinapendeza safi sana sana sana. Kwa hiyo hivyo vitu rahisi sana unaweza ukavifanya kwa udogo ukajipatia pesa, unaweza ukafanya kwa ukubwa ukajipatia pesa. Usikubali kulala, usikubali kujiuliza nitafanya biashara gani. Ile ile ambayo unahisi unaipenda, fanya hiyo, inaweza ikakusaidia leo na kesho, inaweza ikakuongezea kipato hadi ukajishangaa wewe ni nani. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Ujasiriamali ni ajira. Jina langu kamili naitwa Fasadi Mohamed Saranga maarufu Mwalimu Saranga. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya usindikaji. Darasa ya usindikaji tumeongeza kozi nyingi sana na imani zitakusaidia wewe ambao unataka kusindika pilipili, viungo, achari na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo wewe unatakiwa kuvifanya. Pilipili yangu mzuri kabisa, fantastic. Wewe mwenyewe moyoni unasema wow, amazing, imetokea vizuri. Nikutakia siku njema. Jina langu kamili Fasadi Saranga. Bye bye. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kama huja comment, comment leo, onyesha alama ya fire, andika darasa lako, upo darasa namba ngapi?